Wakati kampeni zikiendelea leo jijini Dodoma, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kuendelea kuwekeza kwenye sekta ya elimu kwa kujenga miundombinu bora ikiwemo mabweni kwa watoto wa kike wilayani Bahi mkoani Dodoma. Akizungumza leo Jumanne Septemba 9, 2025 katika mkutano wa kampeni uliofanyika Bahi, Daktari Samia amesema serikali yake imejipanga kuongeza uwekezaji kwenye elimu ili kuondoa changamoto zinazowakabili wanafunzi hasa wasichana na hivyo kuwawezesha katika kufikia ndoto zao za kielimu. Tumejenga shule 14 za msingi na kufanya jumla ya shule za msingi ndani ya Bahi kufikia 86. Tumejenga tena shule tatu za sekondari na sasa zipo 25. Tunapanga pia kujenga mabweni kwa ajili ya watoto wa kike kwa sababu tumeona mwenendo wao na mila zetu wakati mwingine zinawazuia. Tukiwajengea mabweni itawarahisishia masomo. Amesema hayo Daktari Samia. Aidha ameeleza kuwa tayari serikali imejenga chuo cha ufundi stadi yaani VETA Bahi ambacho kwa sasa kina wanafunzi 156 wanaosoma fani mbalimbali zikiwemo ujenzi, uungaji vyuma, ubunifu na ushonaji, kompyuta, ufundi umeme na magari. Daktari Samia amesema uwepo wa VETA Bahi utasaidia vijana kupata ujuzi wa moja kwa moja kwa ajili ya kujiajiri na kuajiriwa kutokana na nafasi ya kijiografia ya wilaya hiyo ambayo ipo karibu na mji wenye njia kuu ya kitaifa. Maoni yako ni yapi? Tuwekee chini kwenye comment. Pia usisahau kushare, kusubscribe pamoja na kulike. Jina langu ni Zainab Isa na hii ni VOT Media. Wakati wote tumechangamka.